Watu wa mji wa Al-Kufa walikusanyika. Tutaanzia hapo eh? Sasa baada ya taarifa hiyo, baada ya kufariki Muawiya na kutangaa habari za kutawalishwa Yazid bin Muawiya, watu wa Iraq, yani mji wa Kufa, walikusanyika nyumbani kwa Suleiman ibn Surad al-Khuzai. Huyu alikuwa sahaba. Walikusanyika. Watu walipokusanyika pale, Suleiman ibn Surad al-Khuzai akasimama akawahutubia watu, akawaambia: ya ma'shara shia, yani Shia ahli albayt. Haya ni maneno yanayonukuliwa kutoka kwenye vitabu vya Mashia, kwa sisi tunanukuu kama vile yalivyo, lakini la taqbalanna min at-tawarikh kullama kataba ar-ruwatu wa khatta kullu banan. Lakini ili kulikamilisha tukio hili ni vizuri tukawanukuu wao wenyewe wanavyosema, lakini si kila kitu ambacho wanakisema kina usahihi. Kwa hiyo akasimama akamwambia, enyi Mashia, hakika nyinyi mnafahamu kwamba Muawiya amefariki na ameelekea kwa Mola wake na ameiendea amali yake, na mwanawe Yazidi amekaa kwenye kiti chake, na huyu Al-Husayn bin Ali radhiyallahu anhuma amempinga, hakukubaliana na jambo hilo, na hivi sasa amekimbilia Makka, na nyinyi ndio wafuasi wake na wafuasi wa baba yake kabla yake. Huyu Hussein anahitaji utetezi wenu. Kama mnajua kwamba nyinyi ni wenye kumnusuru na mnaweza kupigana na adui yake, kama mnajua kwamba nyinyi mnaweza kumnusuru na mnao uwezo wa kupigana na adui yake, basi mwandikieni barua aje katika nchi hii ya Iraq. Na kama mkiogopea unyonge na mkawa mnauoga, basi msimwahadaye huyu mtu kwenye nafsi yake, za kumuita njoo njoo, alafu mkafika huku mkaanza kumtelekeza na kumkimbia. Mwaona kama mwaweza kusimama na yeye pamoja mkamnusuru mpaka jambo likatimia, basi tumiteni huyu bwana aje kuwa kiongozi kwetu. La, mwaona kwamba hamwezi jambo hilo, basi jizuieni, msiandike barua mkamuita mkahamasika kwa jazba aje, alafu akija hapa hamwezi kumnusuru. Aliwaambia maneno ya sawa sawa kabisa. Haya maneno yako ndani ya kitabu Muntaha al-Amal ya Abbas al-Qummi, lakini pia ukiyataka utayapata kwenye kitabu cha At-Tabrasi I'lamu al-Wara bi A'lami al-Huda, nilisoma juzi katika juzu ya kwanza kitabu hiki I'lamu al-Wara bi A'lami al-Huda, hii juzu ya kwanza, maneno haya yamo. Suleiman bin Surad al-Khuzai akawaambia maneno haya. Basi wale wakakubali kwamba sisi twaweza. Ndipo walipoamua sasa kuandika barua kumwandikia Al-Husayn kwa jina la Suleiman bin Surad, wakaandika jina lake kwamba wale Surad tuko tayari kwa ile barua, kwa sababu Al-Husayn anamjua huyu ni nani. Wakaiandika kwa jina la Suleiman bin Surad al-Khuzai na Al-Musayyib bin Najba na Rifaa ibn Shaddad al-Bajali na Habib bin Mudhahir na wengineo katika watu wa Kufa. Ikatajwa barua ile ikamsifu Allah tabaraka wa taala kumhimidi, kisha kuambia salamun alayka amma ba'du falhamdulillahi alladhi qasama aduwaka al-jabbara al-anida innahu laysa alayna imamun faaqbil la'alla Allah yajma'una bika 'ala al-haqq. Ukamwandikia maneno kama hayo ya kumshawishi Al-Hussein aje, mwambia salamu iwe juu yako, ama baada yaliyotangulia, sifa njema zote ni stahiki ya Allah ambaye amemwangamiza adui wako aliyejabari msusuavu, Hakika jambo lilivyo, hapana, hatuna sisi kiongozi, basi njoo, huenda Allah tabaraka wa taala akatukusanya sisi juu ya haki kwa sababu yako wewe. Kwa sababu baada ya kuwa amefariki Muawiya, mtawala Yazidi akawa amemmakinisha pale An-Nu'man bin Bashir, akawa ndio mtawala wa mji wa Al-Kufa, sahaba maarufu, as-sahabi ibn sahabi radiyallahu anhuma, An-Nu'man bin Bashir sahib inna al-halala bayyin wa inna al-harama bayyin, alipokea hadithi hii, ndiye alikuwa mtawala pale Kufa. Sasa wale wakamweleza Al-Husayn katika barua yao kwamba huyu Nu'man bin Bashir hana neno, mwenyewe katika kasri lake huko la kiufalme, sisi mashia wako hatuhudhurii, kwa mujibu wa ripoti ya mashia, hatuhudhurii pamoja na yeye kwenye swala za Ijumaa wala katika jamaa wala hatukusanyiki na yeye katika Idi, na zikitufikia habari kwamba wewe waja, sisi tutamtoa hapa tumpeleke Shamu huko insha Allah. Alafu ile barua sasa wakawapa wajumbe kwa kuitilia uzito, wakampa barua ile Abdullah bin Misma al-Hamdani na Abdullah bin Wali, wakawaamrisha wafanye haraka, nendeni haraka sana. Wale mabwana wakatoka mbio sana mpaka wakafika katika mji wa Makka, na wakati huo ilikuwa zimebaki siku 10 au zishapita siku 10 katika mwezi wa Ramadhani. Ramadhani imeingia tayari siku 10, watu washafunga siku 10 Makka pale. Ndio wakawa nao wameingia bwana hao wawili, Abdullah bin Misma al-Hamdani na Abdullah bin Wali. Wakakaa pale kiasi cha siku 2 baada ya kumpa Al-Husayn radhiallahu ta'ala anhu barua ile. Baada kama siku 2 tena hivi, watu wa Shamu wakaandika barua nyingine kama kutilia mkazo, wakampa Qais bin Mishar as-Saidawi na Abdullah bin Shaddad na Umara ibn Abdullah as-Saluli kuipeleka tena kwa Al-Husayn. Lakini watu hawa hawakutoka na barua moja, zikaambanishwa pamoja na wao takriban barua 150 kutoka kwa watu mbalimbali, watu wawili, watu wanne, vikundi vikundi vya watu, watu wa maskan nao wameandika barua, na sisi tupelekee kwa Al-Husayn ili kufanya kulitilia uzito lile jambo na kulichagiza Hussein apate kukubali kwa haraka. Kwa hiyo zikaja barua za watu mpaka wa mitaani huko, watu wawili wawili, watatu watatu, bwana tuandike barua bwana, na sisi wanaandika majina yao, haya bwana zipelekeni hizi barua kwa Al-Husayn huko Makka. Baada ya siku 2 tena wakaandika barua nyingine ambayo alikwenda nayo Hani ibn Hani as-Subai'i na Said bin Abdullah al-Hanafi, na wakamwandikia ile barua, bismillahir rahmanir rahim ila al-Husayn alayhi salam. Nasema hii ni katika mapokezi ya Kishia, min shi'atihi min al-mu'minina wal-muslimin, amma ba'd fahayya hala fa inna an-nasa yantadhirunak, njoo hakika watu wanakungojea wewe. La ara lahum ghayrak, katika baadhi ya nusakh la ya lahum ghayrak, hawana rai wao asiyekuwa wewe. Falajal alajal thumma alajal alajal wassalam, fanya haraka fanya haraka, haya haraka haraka, wassalam. Kwa hiyo wakaiandika barua hiyo ikapelekwa na Subai na Said bin Abdullah al-Hanafi. Haya pia katika Muntaha al-Amal. Wengineo wakaandika kina Hajjar bin Abdur na Yazid bin Harith al-Ruwaimi, Urwa bin Qais, Amr bin Abd al-Hajjaj ibn al-Hajjaj az-Zabidi na Muhammad bin Amr bin Yahya at-Tamimi na wengineo. Mshia Akadhim Hamad al-Hassani An-Najafi katika kitabu chake Ashura anaelezea kwamba waja'alat al-kutubu tatra ala al-Imam al-Husayn alayhi salam hatta mala'a minha kharjayn وكان آخر كتاب قدم عليه من أهل الكوفة مع هاني بن هاني السبيعي وسعيد بن عبد الله الحنفي، ففضه وقرأه وإذا فيه مكتوب كما تلفسيما: بسم الله الرحمن الرحيم، للحسين بن علي من شيعة أبيه أمير المؤمنين، أما بعد فإن الناس ينتظرونك ولا رأي لهم إلى غيرك فالعجل العجل. Barua hii ambayo imetangulia inafanana na hii, ambayo ndio hiyo hiyo walipewa Hani bin Hani As-Subai'i na mwenzake wakaenda nao kwa Al-Husayn. Muhammad Kadhim Al-Qazwini, Qazwini mji Caspian, kuna mmoja katika wanawachuoni wa huko Al-Qazwini, yeye anaeleza kwamba watu Iraqi waliandika barua, na haya yamo barua mpaka zikafika barua 12,000. Waandika tu, waandika tu barua nyingi mpaka zikafika takriban barua 12,000. Hapa anasema balagha ahla al-Kufa halaku Muawiyata وعرفوا خبر الحسين، فاجتمعت الشيعة في منزل سليمان بن صرد الخزاعي وقالوا إن معاوية قد هلك وإن الحسين قد خرج إلى مكة وأنتم شيعته وشيعة أبيه، فإن كنتم تعلمون أنكم ناصروه ومجاهدوا عدوه فاكتبوا إليه. فكتبوا إليه كتبا كثيرا وأنفذوا إليه الرسل إرسالا ذكروا فيها أن الناس ينتظرونك لا رأي لهم غيرك فالعجل العجل. Kan akaeleza hayo kama nilivyotaja hapo, na barua zilikuwa kwa wingi mpaka zikafikia takriban 12,000. Kila siku apokea barua, njoo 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 njoo. Allahu musta'an. Abbas al-Qummi alithibitisha hili, asema tarat al-kufu hatta tama indahu fi yawmin wahid sit min adim al-wafa'i la ومع ذلك يتأنى ولا يجيبهم حتى اجتمع 10,000 كتاب. Abbas al-Qummi anasema zilifuata barua zikamkusanyikia kwa siku moja tu barua 600, zikamkusanyikia siku moja barua 600 kutoka kwa watu wasiotekeleza ahadi. Pamoja na yote hayo, Husaini akawa hawajibu kitu mpaka zikamkusanyikia barua 12,000. Wewe waandikiwa barua, kuliandikiwa tatu tu tano tu, bwana huku njoo kuna madaraka, basi utalala wewe, utakwenda mbio ili uende. Lakini Hussein akawa ametulizana, anatafakari vipi, akafanya jambo moja la busara sana. Wanachuoni wanaeleza, hata al-Imam Ibn Kathiri katika Al-Bidaya wa Nihaya kwenye juzuu hii ya 8 amelieleza jambo hili, na wao Ar-Rafidha katika vitabu vyao pia wamelieleza jambo hili kwamba Al-Husayn bin Ali radhiyallahu ta'ala anhuma akamuita ibn ammi yake Hussein bin Ali bin Abi Talib. Ibn ammi yake ni Muslim ibn Aqil ibn Abi Talib. Ali na Aqil ni ndugu. Ali na Aqil ni ndugu. Ali bin Abi Talib na Aqil bin Abi Talib. Sasa Aqil kamzaa Muslim, Ali kamzaa Al-Husayn. Hawa ni simba simba wanavyosema Waswahili. Kwa hiyo akamuita mdogo wake ibn ammi yake Muslim, njoo, mimi nataka kukutuma kwenda Iraq. Katika Ilamu al-Wara bi'alami al-Huda juzu ya kwanza ukurasa wa 436 mpaka 437 anaeleza kwamba Husaini alimuita Muslim bin Aqil kisha akamwamuru kwenda katika mji wa Al-Kufa akiwa pamoja na Qais ibn Mishar As-Saidawi na Umar ibn Abdullah As-Saluli na Abdurrahman ibn Abdullah Al-Arhabi. Bwana wewe ongozana nao hao. Hawa ni katika wajumbe waliokuja kutoka Al-Kufa wakiwa wamebeba barua za watu wa Al-Kufa kwamba mimi niende kule na wao wako pamoja na mimi. Muslim bin Aqil akakubali shingo upande. Vitabu vyao vyaeleza kwamba Muslim ibn Aqil hakuwa anafurahi kwa msafara ule. Sasa itakuwaje? Tena inasemekana alipofika njiani wakapotea njia, walikuwa wana farasi wao, farasi mmoja akafa. Sasa itakuwaje baada ya kuwa wamepotea? Haya, ushaona njia wenda, mara farasi mwingine amefariki, amekufa. Sasa ngoja nirudi bwana. Akaandika barua kwa Hussein, mimi naona bwana nirudi tu huku bwana, siku nzuri, hawa watu sawajua, nenda. Basi akaongoza akaenda zake. Muslim ibn Aqil alitoka Makka katika nusu ya Ramadhani. Barua ya mwisho iliyofika pale ilikuwa ni katika tarehe 10 Ramadhani ya kina Hani ibn Hani as-Subayhi. Tarehe 15 ya Ramadhani Muslim bin Aqil anaondoka Makka anaelekea Al-Kufa, na alifika Kufa katika mwezi wa Shawwal, ingia Shawwal. Akapokelewa vizuri kabisa kwa shangwe na nderemo, wakionyesha kwamba wao wanamkubali mtu huyu. Akapokewa vizuri kabisa kama anavyoeleza At-Tabarsi katika Ilamul Wara, asema fa aqbala Muslimu hatta dakhala al-Kufata fanazala dara al-Mukhtar bin Abi Ubaida wa aqbalat ash-shi'atu takhtalifu ilayhi wa bay'ahu an-nas hatta bay'ahu minhum 18,000. Katika juzuu hii ya kwanza ukurasa wa 437 anasema wakampokea, akaingia Muslim katika mji wa Kufa, akafikia nyumbani kwa Al-Mukhtar ibn Ubaid Al-Thaqafi, kwa zindiq, ilikuja kudhihiri jambo lake baadaye, wanadai kwamba ni Shia wa Hussein. Kampokea Muslim ibn Aqil kwa uzuri, watu wakaanza kuja nyumbani kwake pale, wanapishana, anaingia huyu atoka huyu, wanaingia kundi hili watoka hili. Wakampa bai'a, wakala kiapo cha utiifu kwamba sisi tuko pamoja na Al-Hussein kufa na kupona, mwambie kaka yako aje. Mpaka ikafikia idadi ya watu 18,000. Baadhi ya vitabu vinasema ni watu 40,000. Si jambo dogo, ni watu wengi sana, jeshi hilo kubwa kabisa. Tujalie hiyo 18,000. Watu 18,000 wakaja kumpa bai'a pale, akafurahi sana Muslim bin Aqil, akatafaali katika jambo lake, akaona hii ni khair kwela kufanya. Fakataba Muslim ila al-Husayn alayhi salam yukhbiruhu bidhalika wa ya'muruhu bilqudum. Alichokifanya yeye akaandika barua kumwandikia kaka yake Al-Husayn, akimuelezea hali halisi kwamba hapa watu hapa masha Allah, watu wanakupenda, wako pamoja na wewe bwana, hawa ni watu wetu, kwe Kufa nzima hii na zizima ni wewe tu, njoo. Anampa matumaini kaka yake kwa yale aliyoyaona. Maskini hajui kwamba hawa ni ahlul ghadr wal khiyana, hawa ni watu adimu alwafa, la khaira lahum, ni watu wasioweza kutimiza ahadi, ni watu wa khiana. Lakini kwa yale mandhari aliyoyaona na kwamba wao ndio Shia wa Ahlul Bait yalimfurahisha, akaandika barua kumwandikia kaka yake maskini huyu rahimahullahu ta'ala, akimuita aje katika mji ule wa watu madhalimu wale. Haya, mjumbe kashatoka, Anakwenda zake Makka sasa, anapeleka barua kwa Al-Husayn, njoo, radhiallahu anhu warda. Baada ya muda sasa, baada ya hapo taarifa ikamfikia Yazid kwamba bwana, hapa katika mji wa Al-Kufa, tena inasemekana aliandika barua hiyo ni Abdullah bin Muslim Al-Hadrami, alimwandikia Yazid Sham, e bwana, hapa katika mji wa Al-Kufa kumekuja mtu ni mjumbe wa Al-Husayn, amekuja hapa, amepokewa vizuri, lakini huyu gavana wako uliomweka hapa hafanyi chochote, hana harakati yoyote ya kuwazuia hawa watu. An-Nu'man bin Bashir yuko kimya kama vile hakuna jambo. Sasa jambo hili la hatari, hebu angalia namna ya kufanya. Haya yameelezwa hapa, wanasema Yazid akaandika barua kwenda Basra. Kule Basra kuna mtu mmoja akiitwa Ubaidullah ibn Ziyad, yeye ndiye gavana wa Basra. Akamwandikia barua kwamba wewe toka Basra nenda Al-Kufa, ukifika Al-Kufa mpe barua An-Nu'man bin Bashir kwamba nimemuuzulu hapo, na kuanzia leo, yani siku itakayofika, wewe ndio gavana wa Kufa na Basra, na makao makuu yako yawe Al-Kufa, kwa sababu kuna jambo hili na hili limejitokeza hapo. Lakini pia inasemekana kwamba kabla ya hapo Yazidi mwenyewe alikuwa hampendi Ubaidillah ibn Ziyad, hana raha naye, na wakati wote angemtumbua akamweka pembeni. Lakini ilipomfikia hii taarifa kwamba Al-Kufa imeharibika tayari na kuna ishara ya kutokea mapinduzi, akataka ushauri watu wake. Katika aliowaita aliitwa bwana mmoja ambaye ni maula wa Muawiya. Yule akatoa ushauri, bwana wewe wamchukie yule Ibn Ziyad, lakini mimi ushauri wangu mpeleke yule katika mji wa Al-Kufa, atakufaa yule. Akaandika barua ndo akapeleka kule. Kwa akakusanyiwa miji miwili, Al-Kufa na Al-Basra. Nasemekana aliingia kwa siri siri pale katika wakati wa usiku akiwa na farasi wake na walinzi wake, akiwa ni mulatham, amejifunga, amejiziba uso wake, amebakisha macho tu, ninja. Aingia pale usiku, akipita mahali watu wakadhania ni Hussein ameingia, akiwasalimia wanamwitikia wa alayka salamu llahi ya amira almu'minin. Vipi jambo limeshakuwa hivi? Kwa hiyo akapata kwanza zile taarifa kuonyesha kwamba mji wa Al-Kufa ukoje na watu wake wako vipi. Alhamdulillah ala kulli hal. Allah subhanahu wa ta'ala sisi ameitaharisha mikono yetu na damu zao na ndimi zetu na fitna zao. Habari zimetufikia, ziko kwenye vitabu, ziko za kweli na ziko za urongo. Misingi ya kupambanua iko kwamba hili la kweli, hili la urongo. Lakini utasema kwamba tafasili ya jambo hili kwa undani kabisa bidika ni ngumu sana kulipata, lakini tutasema tu ili mpate picha. Mashia jambo hili tangu mwanzo wanalitazama vipi? Kwa hiyo tulipotoka tangu mwanzo mpaka hapa tulipofika, tumeona kwamba waliokaa kwenye kinu, au tuseme waliokaa katika usukani wa kuliendesha jambo hili la kumtoa Al-Husaini katika mji wa Makka mpaka kumleta Al-Kufa ni Mashia. Hili ndilo ambalo nilikuwa nataka nyinyi mlifahamu, sio Mashia wanne au watano au 10 au 30, la, Watu wanaojidai kwamba wao ni Shia wa Ahlul Bait kwa wakati huo walifikia zaidi ya watu 18,000. Wakati huo ukiambiwa mji una watu 18,000 ni mji una watu wengi sana. Una watu wengi sana. Sasa si watu kidogo tena hao hapo hesabu hiyo inakwenda kutoa bai'a ni wanaume tu, watu wazima, kwa maana mabarobaro na watu wazima. Sasa ukitoa watoto, wanawake, ni mji una watu wengi sana. Wote wanadai kwamba ni Shia wa Ahlul Bait. Wakamtoa Al-Hussein katika nchi ya Makka au mji wa Makka, wamlete katika nchi ya Kufa. Yule mtawala mwenyewe pale, kwa namna alivyobadilikiwa, alikuwa hana nafasi tena. Alikuwa kweli wana uwezo wa kumuondosha, wakampeleka mtu mji mwingine, wakamweka mtu wao. Yule mtawala mwenyewe awaogopa wale watu. Hata huyo Ubaidillah bin Ziyad pia wangetaka wangemuua, wala singekaa katika nchi ya Kufa. Sasa Al-Husayn bin Ali bin Abi Talib akaandikiwa barua aje, lakini huku nyuma pakapita baadhi ya mambo. Sasa Ubaidillah bin Ziyad akatumia siasa, ile siasa ya urongo, siasa ya farriq tasudi, gawanya uwatawale. Yeye alichokifanya akawaita wazee wa makabila, wale viongozi, Sheikhul Gabila fulani njoo, wewe ndio kiongozi wa Sambayo, wewe ndio Chief Kimweli njoo, wewe ndio kiongozi wa Zaramu njoo. Hivyo hivyo kila kabila akawaita watu wake wale wakubwa, akakaa nao. Akafanya mambo mawili. Jambo la kwanza, aliwatisha kwamba sisi daula ya Bani Umayya ni daula kubwa, ina wapiganaji mahiri na watu waliokuwa na ikhlasi katika kuitetea dola yao, na nyinyi mnawafahamu watu wa Sham, wanajulikana watu wa Sham, yani walikuwa na Muawiya ibn Abi Sufyan qalban wa qaliba, hawakutetereka, na ni watu mashupavu katika vita. Sasa awaambia, mimi niko hapa kwa niaba ya Yazid na jeshi la Iraq la Sham mnalijua uzito wake. Mimi nitaagiza, mtaandika barua kutoka kwa huko makao makuu, liletwe jeshi hapa liwasagesage mji mzima, kwa sababu nyinyi mmewaachia vijana wenu wafanye mambo haya. Kwa hiyo basi, kama mtanisikiliza mimi, jambo lenu litakuwa liko sawa. Mtawapa masurufu haya, pesa hizi, viongozi nyinyi mtachukua pesa zenu na nyingine mtawapa watu wenu, lakini kila mmoja achukue watu wake. Akazungumza na watu wake. Kwa hiyo wakatoka wale viongozi na ukiangalia ni kweli watu wa Shamu basuhum shadid, vita vyao ni vikali, sio bainahum, basuhum shadid, sikusudii aya, vita vyao ni vikali, wana mapigano makali na wana uzito, dola yao imeshastakir. Sisi ni kijimji tu cha Al-Kufa, tutamezwa sisi. Wakashauriana, kila mmoja akaita watu wake, viongozi wa makabila, bali na viongozi wa familia na koo. Bwana wewe ukoo wako kazungumza nyinyi banu fulani, wewe kawaite watu wako, na wewe kawaite watu wako, na pesa wakapewa, wakifikiria tahdid na pia vile vile wanafanya targhib na tarhib. Wamependezeshwa kwa kupewa pesa, mali, wakahidiwa mambo mbalimbali, lakini pia wakatishwa. Sasa wakuwa wale watu si watu wa kweli, walipotishwa wakatishika, kwa kila mmoja aende kwao. Basi watu wakaondoka, ikawa sasa ile idadi wanaokwenda nyumbani kwa kumfuata Muslim bin Aqil inapungua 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 inapungua, mpaka ilifika wakati Muslim bin Aqil sasa anajificha ficha pale Al-Kufa, hana nyumba maalum. Hata yule mwenye nyumba wake pia alimfukuza, Hajui enda kwenye nyumba ya nani. Na huko kashaandika barua kaka yake aje, na ashatoka Al-Hussein. Ukafanyika upelelezi, ikagundulikana Muslim bin Aqil yuko mahali fulani, akafuatwa, akakamatwa, akapelekwa katika kasri ya Imara, akauawa. Lakini kabla ya kuuawa, inasemekana akamwambia yule Ubaidillah bin Ziyad, naomba kitu kimoja tu nikifanye mimi. Kitu gani? Namtaka huyu Amr bin Sa'd aje, nataka nimwambie kitu. Haya, mwambie bwana, nakuomba andika barua iende kwa Al-Hussein, mwambie asije, arudi. Mimi hapa nitauliwa hapa sasa hivi, mwambie ndugu yako atauawa au ameuawa, lakini na yeye asije, atakuja kuuliwa huku, hawa watu si wa kweli. Kweli ikaandikwa barua iende kwa Al-Hussein, na yeye huku nyuma akauawa. Na alipouawa mwili wake ukatupwa huko barabarani, watu wote wauone, na walipouona wote wakakimbia, akauliwa nao wakakimbia zao. Barua ilimfikia Al-Hussein akiwa yuko njiani, alipatwa na mshtuko mkubwa sana, mshtuko mkubwa kabisa. Napewa habari kwamba ibn ammi yako Muslim bin Aqil ameuliwa tayari, kwa hiyo anakuomba urudi. Ilikuwa niishie hapa, lakini itakuwa sijaishia sehemu nzuri maana katikati ya barabara hapa. Empaadhiniwe kwanza, alafu tutafikirie tuendelee au tuishie hapa. Naam, habari ndio hii. Sasa nikisema tuendelee, nifinye finye maneno mengine niache. Nikisema basi hapa tosha, zimeingia kidogo, acha tukatafakari, basi kesho tutakuja kumalizia sehemu iliyobakia. Tusubiri tumalize jambo Bukra insha Allah, kesho insha Allah tutaendelea tena, tutaona maanake tutarudi tena nyuma kidogo, ndio mazungumzo yanavyokwenda. Ukizungumza upande mmoja tunaona kama kashafika, lakini kule alikotoka hatukuzungumza. Kwa hiyo tutakatuzungumza kutoka pale alipotoka Maka sasa Al-Hasan Al-Hussein kuja katika ardhi ya Karbala akiwa anaelekea Al-Kufa, na namna masahaba wenzake, ndugu zake walivyokuwa wakimnasihi na kumshauri, wakimwelekeza kuhusiana na jambo la watu wa Kufa, na yeye mtazamo wake mpaka ameingia katika ardhi ya Karbala, yakatokea yaliyotokea. Tutaeleza kwa ujumla insha Allah, lakini tukiondoka hapa tukijua kwamba Mashia aibu hii hawawezi kuikwepa hata siku moja. Shia wale wazee wao wanaodai siku zote, wanaodai ushia wamekuwa ni balaa katika Uislamu. Hawana futuhati za kwamba walikwenda jihadi mahali fulani wakapigana jihadi wakateka mji fulani au wakaingiza Uislamu. Balaa kila siku ni balbala katika safu ya Uislamu, na balbala yenyewe iko katika kuwaumiza watu wakubwa kabisa katika dini, tangu walipomuua Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu, kisha kuuawa Ali bin Abi Talib, kisha Al-Hasan, kisha Al-Husaini maa baadhi ahli baitihi. Ni balaa wa balaya. Kwa hiyo kwa aibu hii walioifanya Haiwezi kuwataharisha hata wakioga kwa maji ya bahari, hawawezi kutakata. Kwa hiyo kitendo wanachokifanya cha kutaka kujenga dhana kwa watu kwamba wao ndio vipenzi na watetezi wa Ahlul Bait na wale wengine ndio waliomuua, ni ubabaishaji ambao hautakiwi kukaliwa kimya, na ni ajabu kabisa kwa watu wenye kujinasibisha na dini kwamba wao ni viongozi, wao ni mashehe katika miji, alafu mambo kama haya ya upotoshaji yanafanyika, wao wamekaa kimya kama hawahusiki. Idha sakatta anta wa sakattu ana, au idha sakattu ana wa sakatta anta, fakaifa ya'rifu aljahilu baina man wa man, baina almubtil walmuhiq. Mimi nikinyamaza kwa sababu nataka mimi nyamaze, wewe kazi yako kusema watu tu, na wewe umenyamaza. Vipi mtu mjinga atajua tofauti baina ya mwenye kusema kweli na mwenye kusema urongo? Utajuaje wewe kama mambo kama haya hayatazungumzwa? Wewe utajuaje? Mtu wa kawaida atajuaje? Hawa waalimu wa madarisi wengine na baadhi ya masheikh wenyewe hawajui, si kwa kuwadharau, lakini watu wengi hawafuatilii jambo la historia. Kwa hiyo bado tuna uwajibu wa kuyafuatilia mambo haya na kuyazungumza kielimu kwa kadri ya vile tutakavyojaliwa kuyafikisha kwa watu. Lakini nyinyi mfahamu kwamba aibu hii ya kuuawa mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam al-Hussein ni aibu ya Shia, na wao hawawezi kujitakasa nayo hata wafanyeje. Ukweli ukizungumzwa basi wanafedheheka. Kumbe Al-Kufa ni mji wa Mashia na wao ndio waliomuita. Ilikuwaje? Walimtelekeza, kila mmoja akakimbilia kwake. Mimi naona hata hawa wanasiasa wa umu na wafuasi wao wamewashinda hawa Mashia. Hivi vyama vya siasa, kuna watu wako tayari kuingia barabarani kufa kwa kutetea chama chao na kuwatetea viongozi wao, hata wapigwe mabomu ya machozi, wao wako tayari, wanakinga vifua, piga hapa, ili wawatetee mabwana zao na wakubwa wao. Ajabu, hawa washindwa kumtetea mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wao ndio waliomwita. Hawa wanasiasa pengine anachopigania yeye ni madaraka na uongozi na ukubwa wake na ulua wake, si dini. Na pengine wajua huyu muongo katika ile tudanganya, lakini kwa sababu wamemchoka tu bwana fulani, lazima atoke, wako tayari kufa. Vipi watu wanaodai kwamba ni vipenzi vya Ahlul Bait wanawafanyia khiana kama hii watu wa nyumbani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alafu leo wataka aibu hii wapate wengine, na wao ndio wanastahili aibu hii. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah wassalama. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.